Veterans tunawategemea sana kutupa uzoefu wenu. Uzoefu wenu umefanya nchi hii umefika hapa tulipo. Tuwa na ligi iko kwenye nafasi ya 5 barani Afrika ni kutokana na mchango wenu. Tuwapige makofi wachezaji wetu wamefanya. Kwa hiyo sina mashaka na hili ambalo sasa tunakwenda kumalizana nalo. Kwa napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie nafasi hii tena kuzungumzia mambo ambayo nimeeleza kwamba tunahitaji kujipanga tuweze kuhakikisha kwamba tunaratibu mashindano ya CHAN mwaka huu tarehe mwezi Septemba, lakini pia 2027 AFCON. Na nitumie nafasi hii kuzungumzia jambo muhimu ambayo pia tumeshazungumza, na mtakumbuka kwamba mwaka huu nchi yetu itakuwa na mambo ya chaguzi mwezi wa 11, lakini na mifumo yetu tumeiweka itakwenda smooth. Mashindano ya AFCON yatakwenda, CHAN itakwenda na chaguzi za serikali za mitaa zitakwenda vizuri, hakuna shida. Mwaka 25 kutafanyika uchaguzi mkuu, hakuna shida, nchi itakuwa tulivu na salama. Kwenda mwaka 2027 tutabaki salama pia. Nataka nitatamka hayo ili kuwaambia kwamba nchi yetu tumejipanga kiutawala. Kama wakilishi wa tasnia ya michezo ambao ni nyie, mna jukumu lenu kubwa kabisa la kushiriki katika mchakato huu, kutoka maoni yenu na namna ya kupanga nani na nani wawe wapi katika kufanya maandalizi yatakayoweza kutufikisha huko mwishoni. Jukumu hili naomba mlipokee, na sisi tunajua nyie ndio wabebaji jukumu hili zito, lakini ni muhimu kwenu kulibeba jukumu hili ili tuweze kufika kwa pamoja. Nazungumza haya kwa sababu na uhakika tumeshirikiana katika mambo mengi na tutashirikiana pia katika hili. Ubunifu wenu, mawazo yenu, mnaweza mkatengeneza mfumo mzuri tu wa kwenda kuhakikisha kuwa tunapata timu ya taifa nzuri ambayo itaenda moja kwa moja kwenda kushiriki kwenye kupata kombe. Lengo hapa ni kwenda kupata kombe kabisa, na sina mashaka katika hili. Baada ya maelezo haya sasa, niamini kwamba kila mmoja amepata ujumbe, kila mmoja yuko tayari kuhakikisha kwamba tunaingia kujenga ujenzi wa maandalizi ya timu yetu ya taifa, lakini pia na maandalizi yote kwa ujumla ya uendeshaji wa mashindano. Majukumu ambayo nimepewa hapa, lile la kuzindua, niko tayari kufanya kazi hiyo, lakini pia kuandaa kuzindua mkakati, niko tayari. Na sasa niseme kamati ya kitaifa, kamati ya wadau ya kitaifa ya maandalizi ya mashindano ya CHAN 2024 na ile ya AFCON 2024 imezinduliwa rasmi. Asante.